Makoye we, oh Makoye, na naifute machozi kiandege, ewe Makoye we, na naifute machozi kiandege, ewe Makoye.
Mwanone wamua kunibulaga kulwa butemi sawa nahene.
Kuanzia leo mimi ndiye nitakayekuwa mfalme wa himaya ya Kiandege.
Nani apinge amri yako mtukufu?
Laana ya mfalme, laana ya mfalme, laana ya mfalme inawatesa wanahimaya.
Huyu mpuzi katutorokaje?
Nilikwambia mfunge kamba. Ona sasa. Sisi tutamwambia nini mfalme?
Mimi na wazo.
Wazo gani?
Unaonaje tukiendelea kumsaka huyu mpuzi hadi tumpate?
Wazo zuri. Tusikubali mtoto mdogo atukoseshe ulaji. Na tumekula kiapo kwa ajili ya kazi hii.
Twende.
Tulia, mvi zako zimeniponza. Mvi zangu zimeniponza kivipi? He Mungu, kwa nini umenipa vitu vya kunitesa tena katika umri mdogo kabisa? Najaribu tu kuwaza kama ningefikishwa kwa mfalme ni adhabu gani ningekutana nayo. Wasitaki kuniambia, wataka kuniua. Hii sio sehemu salama tena kwangu. Ee Mungu nisaidie na uniongoze.
Kamba.
Vipi huko?
Ah, huko hamna. Vipi kwako huko?
Ah, na huko hamna. Sikia, nimepata wazo. Unaonaje tukienda kumwambia mfalme kwa tukumkuta kwake?
Nadhani mfalme anaweza kutuelewa kirahisi namna hiyo. Je, akiuliza tuko wapi usiku mzima?
Tamjibu kuwa tulivyokuta hayupo kwake. Tukaamua kumsubiri, tukidhani atarudi mapema, lakini haikuwa hivyo.
Kumbe ndio maana una bichwa kubwa. Kumbe akili zimo eh. Haya twende.
Twende. Mwanza utani siku hizi mdogo wangu.
Sawa twende.
Mfalume wangu, ghalani mazao ni machache, na leo ni siku maalum ya kukusanya zile 70% kwa wanahimaya. Nimeamua nikukumbushe mfalume wangu.
Afadhali umenikumbusha malkia wangu. Yaani mimi nilikuwa nimesahau kabisa.
Ndiyo mfalume wangu.
Mazoya,
Naam mtukufu.
kanitie Ngasa na Shiwa.
Nani apinge amri yako mtukufu?
Malkia wangu.
Ndiyo mfalume wangu.
Unajua hawa vijana wawili Ngasa na Shiwa ni vijana ambao nawaamini sana.
Na ni kweli wapo makini sana na kazi zao.
Wako makini.
Ndiyo. Lakini mtukufu wangu, wanahimaya ni wabishi.
Kiandege.
Ardhi iliyotukuka.
Hali ziliyotukuka.
Ngasa, Shiwa, nahitaji mpite katika kila kaya ya kila mwanahimaya, mkusanye zile 70% za mavuno ya msimu. Fanyeni haraka zoezi hili, maana wanahimaya wengi muda huu wapo majumbani. Nadhani tumeelewana.
Nani apinga amri yako mtukufu?
Mfalme wangu, vipi kwa atakayekuwa hana mazao?
Kwa mwanahimaya asiyekuwa na mazao, kamateni mifugo.
Mfalme wangu, inaweza ikawa mwanahimaya akakosa mazao, lakini pia asiwe na mifugo. Tunafanyaje juu ya hilo mtukufu wangu?
Kwa mwanahimaya asiyekuwa na mazao lakini pia hana mifugo, adhabu yangu ni ile ile. Mtamcharaza viboko 20, kisha mtakuja naye hapa himayani. Atafanya usafi wa himaya kwa muda wa mwezi mzima. Nadhani tumeelewana.
Nani apinge amri yako mtukufu?
Nani apinge amri yako mtukufu?
Mnaweza mkaondoka. Malkia wangu.
Ndiyo mfalume wangu.
Hawa vijana Ngasa na Shiwa natamani tuendelee kuwa nao hapa himayani kwa muda mrefu zaidi.
Na ni kweli, maana kazi zao wanazifanya vizuri.
Nawaamini sana vijana hawa.
Kweli wako waaminifu katika kazi zao na katika himaya yetu.
Nahisi hata ndege wa mto huu wametukalili.
Una maana gani kusema hivyo?
Ni miaka zaidi ya miwili sasa, kila siku saa 12 asubuhi tuko hapa kwa ajili ya kutambikia vitu ambavyo hatuoni majibu yake.
Aliyekudanganya nani kwamba kila ukitambika lazima ujibiwe? Eti miaka miwili. Hivi ukumbuki kabla yetu kuna watu tuliwakuta? Na ufikiri kabisa tukiondoka kuna wengine watakuja. Fanya kazi yako mama. Kuna watu wanaitolea macho hiyo nafasi. Au unadhani kuna mtu hapendi kuishi kwa mfalme? Haya, wewe endelea.
Usilojua ni sana usiku wa giza. Laiti ningejua itatokea haya, ningeandaa hata chakula. Mbona sasa niko peke yangu porini? Na sijui mwisho wa safari yangu wapi. Ee Mungu tangulia.
Mfalme wangu.
Naam Malkia.
Karibu.
Asante Malkia wangu. Mbona mnanijia na kiroba kimoja? Mnamaanisha wanahimaya wamegoma kutoa mazao sio?
Sio hivyo mtukufu mfalme wangu. Wanahimaya wengi hatujawakuta majumbani kwao.
Sawa vijakazi wangu. Ila kesho hakikisheni mnakusanya mazao ya kutosha.
Nani apinga amri yako mtukufu?
Yaweke ghalani huko.
Makoye, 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 nimekuita mara tatu, ewe mfalme katili. Hivi unadhani kuwatesa wanahimaya ndio kuitwa jasiri? Unajidanganya Makoye.
Suki mabele hanyango, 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 suki mabele hanyango,
Suki mabele hanyango, suki mabele hanyango, suki mabele hanyango, suki mabele hanyango, omayo wizaga,
suki mabele hanyango,
omayo wizaga, suki mabele hanyango, no baba uzaga, suki mabele hanyango, suki mabele hanyango,
suki mabele hanyango, suki mabele hanyango, suki
suki mabele hanyango, suki
mabele hanyango, suki mabele hanyango,
no mayo wizaga.
suki. Yule ni nani? Mbona hafanani na watu wa himaya yetu? Atakuwa katokea wapi? Na huku anaelekea wapi?
Usikute ndo mzimu wenyewe tunautambikia kila siku.
Hivyo utakuwa lini? Mbona siku zote mawazo yako ni ya kitoto sana?
Laana ya mfalme, laana ya mfalme, laana ya mfalme inawatesa wanahimaya. Ewe mfalme Makoye, mwenye makoye kama jina lako, kuwa na macho makubwa haina maana unaweza kuiona kesho. Utawezaje kuwa na subira ikiwa huna imani juu ya kile unachokisubiri? Himaya ya Kiandege umeigeuza makazi ya vilio vya wanyonge. Vazi lako la ufalme umelitia miiba inayomchoma kila mwana himaya. Ewe mfalme Makoye, umemuua baba yako mwenyewe kwa tamaa za madaraka. Wanahimaya wapigwe waonewe, unawatuma hao vibaraka. Unajiona Mungu ndo wewe, kumbuka kiama kitakufika. Laana ya mfalme, laana ya mfalme, laana ya mfalme inawatesa wanahimaya.